Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika broccoli na vidali vya kuku. Chukua bakuli, weka vidali, weka mafuta, weka pilipili manga, weka limao, weka soy sauce, weka Royco au Maggi cube, kisha changanya. Hakikisha unachanganya vizuri. Funika, acha kwa muda wa nusu saa nyama yako imarinate. Dakika 20 zikipita, bandika kikaangio jikoni, weka mafuta, kisha weka nyama zako za kuku. Usishangae kwa nini nimeweka mafuta mengi, ni kwa sababu nataka nyama zangu zijikaange. Mbele tutapunguza haya mafuta, tutabaki na mafuta kidogo tu. Endelea kugeuza. Hapo nakaanga kwa moto mkali mpaka nyama zako zianze kuiva. Nyama zimebadilika rangi, tunageuza. Hatua inayofuata utazitoa. Unaweza ukapunguza mafuta ukatumia kikaangio hicho hicho, ila mimi sikupenda nikakiosha kwanza. Utaweka bata, kisha utaweka vitunguu maji. Kaanga vitunguu maji mpaka vilainike, sio lazima viwe vya brown. Endelea kukaanga, kisha weka kitunguu saumu. Koroga kwa muda dakika 1 mpaka kitunguu saumu kiive na kitoe harufu ya ubichi. Endelea kukaanga, kisha weka vile vidali vya kuku. Changanya vizuri. Hakikisha unachanganya vizuri, kisha weka karoti zako. Changanya tena. Pika kwa muda dakika 1, kisha weka broccoli. Broccoli nilichemsha pembeni kwanza. Koroga. Ukishakoroga unaweza ukaweka supu, nazi au maji. Mimi niliweka nazi. Changanya tena. Hakikisha unachanganya kila kitu kishike nazi. Kisha koroga cornstarch pembeni au unga wa ugali weka. Cornstarch inasaidia mchuzi wako kuwa mzito. Kisha weka hoho. Nimeweka hoho mwishoni kwa sababu sipendi ziive sana. Koroga kwa muda wa dakika 3, kisha epua, chakula chako kipo tayari. Chakula hichi ni kizuri sana kwa watu wanaopenda kupungua uzito. Mimi niliandaa nikiweka kwenye kontena zangu hizo. Hapo nina chakula cha siku 3. Hapo unaweza ukaweka wali pembeni kidogo au kitu chochote kidogo, ukala na mboga zako na protini hiyo ambayo ni kuku. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Naomba ulike, naomba ushare na pia naomba sana usiache kusubscribe.